Unaenda unalipia mwanamke mwingine dawa. Mimi hadi unajua madam hadi kwenda kwetu. Huyu labda kukiwa na sherehe, aendangi kwetu.
Ulikuwa umejipanga kuniacha, si ndio?
Sikuwa nimepanga. Si tulikuwa tumetoka kwa nyumba tukienda kwa soko.
Okay, kama hukuwa umepanga, kwa nini sasa unapanga sasa?
Wapi?
Kwani nimeshinda kukuambia hiyo kitu?
Ah, tulia, tulia, tulia.
Sitaki, sitaki, usiniambie nitulie, sitaki, usiniambie
Ah, tulia, tulia.
Sasa lazima tunaenda naye wapi?
nitulie, usiniambie nitulie. Kwa hivyo mlikuwa mmeplan hiyo kitu,
Ah, tulikuwa tumeplan naye, si tumeplan
Tulia.
mlikuwa mmeplan hiyo kitu.
nani hapa na siwajui. Hebu shika goja.
Sitaki kusikia hiyo maneno kwetu. Wachana na mimi, mimi naenda kwetu. Wachana na mimi.
Wewe jua tu vile utapata shares zako. Yeye akipeleka mahali ajue mahali anapeleka. Hebu niambie sisi unataka tukusaidie aje?
We. Sasa mimi nitasema aje haki? Hadi nakosa maneno. Nakosa tu kitu ya kusema.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa sio ndiye amekuja kukupea maneno.
Umeamua kwenda.
Umejua ukweli. Si umesema utoki. Na amesema hatoki. Kuna haja ya kubishania vitu.
Sasa umeona tu ni vizuri uende.
We venye utafikiria kama ana mke sasa mwenye ako na akili kamili. Acha kuhusisha, acha kuhusisha watu wengine.
So hana akili kamili.
Na venye anaongea. Hebu kuja tuende, baby girl.
Kai. Yaani ameenda tu hivyo haki Mungu wangu. I wish ningejua tu. Ama nimfuate, ni aje vizuri sasa haki. Kai.
Mama Steph, bado unataka kufuata huyu mwanaume?
Sasa nitaishi aje peke yangu haki? I wish tu ningejua.
Sasa unataka kukuoja. Unajua, wacha nikwambie vitu zingine mama.
Unajua venye maisha ni ngumu ukiwa peke yako haki. Na ameenda kuishi na mwanamke mwingine. Haki ningejua afadhali ni ama nimfuate tu.
Unataka kumfuata mama after mwanaume mwenye anakutusi mwanamke mwingine akiwa hapa na side na wewe.
Sasa nitaishi aje peke yangu? Shwari, nitaishi aje?
Hapana, usikuwe hivyo. Mi kama unataka kuishi na mimi sina shida. I have no problem. But mimi acha nikwambie mama, hiyo ni kujitesa tu. Hiyo ni kujitesa yenye unataka kujitesa na si mzuri for your sake of your baby.
Hii maisha ni ngumu haki, lakini mbona ameamua kunifanya hivyo?
Sijakataa ni ngumu, lakini unajua sasa inabidi ujituma.
Hii maisha ni ngumu haki.
Hebu kuja kwanza tukae side. Kuna kitu moja nataka kujua mama. Come and sit here. Uache kulia, everything will be okay. Sawa. Sasa unajua kweli imejulikana.
Ehe, imejulikana.
Na vile naona uko na mawazo unajihurumia vile utalipa hizi bills.
Sasa unajua maisha itakuwa ngumu, sema ukweli. Na tena umezoea kukaa na huyo mtu, tena umeanza maisha yako fresh peke yako. Sasa unaona maisha itakuwa ngumu.
Sasa mimi nitakusaidia aje mama? Hebu niambie.
Ama niende tu niongee na yeye.
Sasa utaongea na yeye nini mtu mwenye akusikizi? Kama alikuwa anakutoa hapa isipokuwa ni vile umekatalia kwa hiyo nyumba, unajua ungekuwa homeless sasa hii.
Si maybe anaweza change mind.
Mama Steph. Unataka kumfuata? Mimi sina shida kama unataka kumfuata. Unataka kumfuata?
Shida ni sijui ameenda wapi. Sasa shida ni hiyo.
Si ameenda kuishi na huyo mwanamke.
Hey. Wangu. We.
Si ameenda kuset na huyo mwanamke.
Hii maisha ni ngumu ukiwa peke yako. Itakuwa ngumu, itanilemea haki. Hey.
Unajua vile nimesikiza huyo mwanamke ni kuko utafanya nini na juu hiyo duka uko na shares.
Lakini swali yangu ni moja. Kwani ni nini hii nimemfanyia? Yaani ameona tu kuchagua huyo mwanamke mimi aniache. Ni nini hii? Phone ni kama naenda kazi, namfanyia kila kitu, pesa tunaweka pamoja. Na finally tu umeona tu anifanye hiyo madharau na aende. Ni nini hii mimi nimemfanya?
Hebu niambie ni nini hii mimi nimemfanya? Kila kitu najaribu, najaribu tu kung'ang'ana. Silalangi juu ya kuchoka. Nang'ang'ana tu venye tu tunaweza tu inuka. Na finally anaona tu mwanamke mwingine ndio mzuri kuniliko. Hebu niambie. Haki ni haki.
It's difficult but
Hey, ni ngumu. Haki Mungu wangu ni ngumu. Hey. Kumbe hii siku ilikuwa tu ifike haki. Na venye nimejaribu kung'ang'ana na maisha. Nimejaribu. Nikikwambia Suzy saa naamkanga kwa hii nyumba nikienda kazi na ninarudi late. Ati tu juu tu ning'ang'ane tupate tu maisha mzuri. Na ule mwanaume na tuna save na yeye, kumbe wanakula na mwanamke mwingine. Hiyo kitu imeniuma. Imeniuma. I wish tu ningejua. Hey.
lakini si finally si umejua ukweli.
Lakini nimejua ukweli ikiwa too late.
Si too late sana juu unaona bado wako in a process ya kupeleka dowry. So meaning pale anapata income. Kama uko na shares, acha ni kuadvise kidogo, si ati nakupoteza. Wewe jua tu vile utapata shares zako. Yeye akipeleka mahali, ajue mahali anapeleka.
Hey.
Hebu niambie sisi tunataka tukusaidie aje?
We. Sasa mimi nitasema aje haki? Hadi nakosa maneno. Nakosa tu kitu ya kusema.
Unajua unakosa kwa nini mama? Juu you are still in denial. Huoti, hii ni ukweli na ni reality ni bwanako alikuwa anataka kukufukuza na anapea side chick ruhusa ya kukutoa nje. Okay?
Hey. Lakini Suzy wewe huoni hii ni ngumu?
Ni ngumu lakini unajua huwezi force mapenzi mahali hakuna mapenzi. Tuongee tu ukweli. You can't force at all, at all.
Hey.
You can't force love place yenye haiko.
We. Kweli.
Umesikia mtoto amesema amemchukua. Mtoto ako ushago ushago kwao ni wapi?
Ushago kwao ni na huku Murang'a na huko.
Juu nimesikia akisema na process sijui kuchukua mtoto wako.
We.
So inafaa your first priority ni mtoto wako.
Hiyo nayo imenipata off guard. Sijui, sikuwahi sikia tena, sijui hata hiyo nimeisikia saa hii. Unajua walikuwa wameenda kutembea juu shule zimefungwa, alafu warudi. Hey.
Mama.
We.
Sasa your first priority it's your baby. Ujue mtoto wako vile atarudi Nairobi. Ama unyang'anywe pia mtoto vile bwana ameenda.
Hapana, mtoto wangu hapana. Mtoto wangu hapana.
Juu unaona alikuwa kuzalisha watoto sita wachukue. Huyu mwanamke amesema yeye tumbo yake sijui si ya kufanyiwa sijui nini.
Mimi ningepeleka hao sita wapi saa hizi? Ningewapeleka wapi?
Angekunyang'anya.
Watu, mtoto wangu naendea, mtoto wangu haendi, wangu naendea. Acha tung'ang'ane mimi na mtoto wangu na maisha venye itatuweka. Lakini mtoto wangu naendea.
Mtoto utaendea.
Mtoto wangu naendea.
Kuna kitu nitashinda tu nimesisitiza. Hii biashara kama kuna shares, what will you do?
We, hiyo duka nitawahi aje kanyanga kwa hiyo duka wakiwa na yeye? Nitaenda aje? Nitaenda vipi? Kama saizi wananionyesha hiyo madharau hapa na nikienda huko nje itakuwa aje? Ya kimungu wangu, si umenipitishia majaribu magumu haya. Hii. Sijui kama nitatoboa mimi. Aki. Sijawahi lala hivyo nikafikiria kuna siku kama hii itawahi kucha hivi nijipate hapa.
Maisha imekuwa sasa imekuwa ngumu haki. We, sijui nitafanya aje, sijui nitaanzia wapi, sijui nitamalizia wapi. Sijui.
So umesema story ya duka umemwachia, umewabarikia hiyo duka.
Nitafikiria hiyo kitu. Nitaifikiria kwa saizi siwezi sema. Lakini nitafikiria hiyo maneno.
Jesus Christ. Uko sawa?
Iko sawa.
Ni ngumu, unajua huja accept reality. Imagine iko hivyo. Na usiregret the fact that umetubeat. Useme nyinyi nani alikuwa mwatuma mharibu ndoa yangu. Don't regret. Sawa? Don't regret the fact that you had a chance to meet mimi na crew yangu.
Lakini ni nini hii baya nimefanya ndio aamue kunifanyia hiyo madhara yote? Ni nini mbaya? Ni nini hiyo nimemfanyia? Kwa nini Mungu anaamua tu kunipitishia hiyo kajia kauchungu hivyo? Ni nini? Ni nini nimemfanyia haki Mungu wangu?
Unajua nini mama?
Hii majaribu ni mzito sana. Hii sijui kama nitawezana. Na ni nini muhimu mwana sijui nini sijui kama ni amerogwa, sijui ni nini.
Utawezana.
Hata mimi nimeshindwa haki. Hey, amenipitishia majaribu magumu sana. Sijui kama nitawahi amini.
Kuamini nini?
Hii imefanyika.
Mama Steph, unajua uko in deep thoughts. Najua ni ngumu, miaka 5 si miaka kitu, si ati ni miezi.
Ni ngumu.
Kama mlikuwa umeplan more investment na hiyo shamba yenye alikuwa anaongelelea sijui 500,000.
Hakuna shamba, hakuna pesa amenipea mimi.
Hakuna shamba yoyote alikuwa amekupea.
Hakuna pesa amenipea, hakuna.
So ni
Hakuna. Lakini tulikuwa na hiyo process ya kufikiria venye tunaweza fanya nini, lakini hakuna pesa mimi amenipea. Hakuna.
na hiyo pesa yenye anapatanga kwa duka analetanga kwa nyumba.
Hakuna. Si unasikia hata sometimes mimi ndio naenda nang'ang'ana huko nikipata pesa nakuja napika, akichelewa kama sina tunamgoja.
Okay.
Hey.
Okay. Iko hivyo. I guess tachukua namba yako. Utaniambia ukimanage kuchukua mtoto. Utaniambia the way forward concerning hiyo duka. I'll keep in touch with you in case unahitaji mtu wa kuongea, niko hapa. Okay?
Sawa.
Mama Steph, unajua inanishtua vile unajishika kichwa.
We, nakwambia ni ngumu. Nishaipitia mengi lakini hii, hey, imekuwa ngumu.
Ni ngumu lakini hii ngumu you will overcome it. Sawa?
How?
Mungu tu atakuja tu na atafungua tu njia hata najua utakuwa unakaa chini unajichekelea unashangaa nini nilikuwa nataka kufuata. Juu mwanamke si ati anapenda huyu mwanaume.
Hey.
Si ati anampenda, yeye ako after money. It's not about love. Ni sawa?
Nitajaribu.
Utatuambia aje before tuende?
Nitajaribu. Acha tuseme nitajaribu. Lakini although ni ngumu kwangu, lakini I try.
Not that you try, you'll do it. Hiyo kazi tu unafanya, endelea tu na hata bills utakuwa tu unajipata tu na manage kulipa. Kama unataka kurudi kwa Baba Steph, me I have no issue. Unajua roho kama imependa kitu imependa. If you are given a chance akuje apologize, utamu accept back.
Acha tu ning'ang'ane na mtoto wangu. Nitaendea mtoto wangu, tung'ang'ane mimi na mtoto wangu, hivyo tu.
Wewe na mtoto wako, si ndio? Sawa basi, I guess sisi tutatoka na tutaongea. Ni sawa?
Sawa.
Okay. Unaweza tutoa nje ya plot ukilock mlango.
Not take it for granted. Love that